Teuliwa tena kwa muhula wa pili, anasema baraza la magavana litashinikiza nyongeza ya mgao wa serikali za kaunti kutoka asilimia 15 hadi asilimia 45.
Baraza la magavana leo liliandaa mkutano ambao kilele chake kilikuwa uchaguzi wa viongozi wakuu na wenyekiti wa kamati za kiufundi watakaoongoza baraza hilo mwaka ujao. Gavana Anne Waiguru na gavana mwenzake wa Wajir Ahmed Abdullahi walihifadhi nyadhifa zao za mwenyekiti na naibu mwenyekiti mtawalia. Gavana wa Nandi Stephen Sang ndiye kiranja wa baraza hilo. Katika kamati hizo, gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki ndiye mwenyekiti wa kamati ya afya. Kamati ya kushughulikia majanga ya ardhi na maeneo kame itaongozwa na gavana wa kaunti ya Garissa Nathif Jama, huku kamati ya biashara, viwanda, utengezaji bidhaa na ustawi wa biashara ikiongozwa na gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika.
County governments are committed to deliver on their mandate in a focused and coordinated manner. We endeavor to continue harnessing potential opportunities for prosperity to ensure citizens access timely and quality services in all devolved sectors.
Magavana hao walilalamikia kuwepo kwa vigezo tofauti vinavyotumika katika kuwafurusha wabunge, maseneta na wawakilishi wa wadi, wakisema kwamba utaratibu huo huchukua muda mrefu zaidi.
So the only thing we are asking is that the same provisions that you have provided for the National Assembly, kindly do provide the same for the governors. And that, I think, will go a long way in addressing perennial impeachment.
Masuala mengine yatakayowasilishwa kwa kamati hiyo ni pamoja na ufadhili na ugharamiaji wa mara kwa mara wa shughuli za kitaifa na kaunti na ongezeko la mgao sawa wa mapato ya serikali za kaunti hadi asilimia 45.
Establishment of a borrowing framework by counties and delimitation of boundaries by the counties.
Baraza hilo liliazimia kuangazia majukumu kamili ya ugatuzi na rasilimali. Sasa wanatoa wito kwa serikali ya kitaifa na wadau wengine magatuzini kuzingatia kutafuta ushauri na ushirikiano ili kuwezesha baraza hilo kuwahudumia wananchi wa Kenya. Yusuf Farah, Darubini.